Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii, kwa sasa mbunge wa Nzega Vijijini, Hamisi Kigwangalla ameandika waraka mrefu hivi kidogo wenye sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu kuhusu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ndiko alikoweka waraka huo na unasomeka hivi: Part 1. Magufuli ninayemjua, Tanzania yangu na mapambano. Kigwangalla, huyu ex anakusaidia kazi kweli? Huyu Y naye anakusaidia? Mbona kuna taarifa zake ziko hivi na hivi na vile? Ni aina ya simu nilizowahi kupokea mara kadhaa katika maisha yangu ya uwaziri. Simu hizi zilitoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simu hii ni ya mwisho kunipigia juu ya namna tulivyokuwa tukifanya wizarani. Alinipigia mwezi wa 4 mwaka 2020 majira ya saa 10 za alfajiri. Mheshimiwa Dr. Magufuli alipenda akipiga simu moja basi upokee, akirudia ya pili ukapokea. Kuwa mnyenyekevu sana, naomba msamaha mapema, ashusha hasira zake. Akigundua unamnyenyekea basi hujishusha zaidi yako mpaka utaona aibu wewe sasa. Mbali na Rais Magufuli wanayemzungumzia watu wengi kuwa alikuwa mkali, havumilii upuuzi na mengine ya namna hiyo, mimi napenda pia kuelezea upande wake kwa upole, huruma na unyenyekevu wa kupitiliza. Baada ya maswali juu ya mwenendo wa baadhi ya wasaidizi wangu wa kazi na mimi kuwakingia kifua, akanimwagia madhambi yao na akanipa maelekezo kadhaa, na mwisho akanionya nisiwaonee huruma, niwaondoe kazini, na kama wako chini ya mamlaka yake basi nisisite kumpelekea yeye, atawashughulika nao. Siku moja niko katika vikao vyangu visivyo rasmi maeneo ya Southern Sun Hotel, mojawapo kati kati ya jiji la Dar es Salaam, majira ya saa 5 hivi usiku, na rafiki zangu akanipigia simu. Hii ilikuwa kama wiki mbili toka nimeteuliwa kuwa waziri wa maliasili na utalii. Akaniambia, hapo ulipo sio salama, unatafutwa wewe, kuna mtu anakujia hapo sasa hivi, atakupa maelekezo yangu umsikilize. Kweli ghafla nikapigiwa simu, nikaambiwa ondoka hapo, nenda nyumbani, tunakufuata. Nilishtuka na kuogopa sana, nikasema nini tena hiki? Njiani nikasimamishwa, nikapewa ulinzi mpaka nyumbani. Kesho yake nilikuwa nasafiri kwenda nyumbani Nzega. Kufika tu nikakuta mlinzi wangu alishafika, na toka siku hiyo nikawa naye. Baadaye alikuja kuniita na kuniambia wanaopanga njama dhidi yangu, na akaniambia serikali inawashughulikia, niondoe shaka. Huyo ni Dr. Magufuli anayeonesha kujali watu wake. Inaendelea. Basi baada hiyo sehemu ya kwanza, Kigwangalla akaja na sehemu ya pili kwa maana ya part 2. Asema Magufuli niliyemjua, na alifanya hivyo kila mara na alinifuatilia kila hatua mpaka baadaye kabisa alipoona tishio dhidi ya maisha yangu limeondoka, akasisitiza piga kazi zaidi, wanyoshe hii nchi yenu, nyinyi vijana mnapaswa kupigania. Akasema mimi nimepona majaribio kadhaa ya kuondoa maisha yangu, mpaka nilitaka kuacha kazi ya uwaziri, lakini niliposisitiziwa na mzee Mkapa kuendelea mbele na kukubali, sikuogopa wala kubadili misimamo yangu. Wewe songa mbele. Alinitia moyo sana kupambana na ujangili, kuimarisha ulinzi wa maeneo yaliyohifadhiwa, kubadili mifumo ya kiutendaji wizarani, kukuza utalii na mengineyo.
Sana kuona wewe kama waziri unafanya kazi yako kwa weledi na ubunifu wa hali ya juu. Alipenda kuona unakimbiza mambo na haukusubiri akusaidie ama akufundishe la kufanya. Rais Magufuli alikuwa ni mtu anayetaka kuona matokeo haraka. Alipenda kuona mawaziri wake wanachukua hatua bila kuchelewa. Alipenda kufanya kazi na waziri waaminifu na wasio wala rushwa. Tulipoanzisha mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato MNRT Portal, na yeye akajua. Alinipigia simu kunipongeza, akasema najua kuna watu wapo hapo wizarani hawataki mfumo huo uanze kutumika kwenye hifadhi zao, waelekeze waanze mara moja, atakayebisha niambie nimtoe. Rais Magufuli alipenda kuona ukiwa waziri wake basi unakusanya mapato zaidi kila siku. Aliamini katika kukusanya mapato kwanza, na pili akubana matumizi na kutumia pesa zilizokusanywa kwenye miradi ya kimkakati, na kama mmepewa pesa kwa kazi fulani basi mzitumie. Alipenda kuziba mianya yote ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Alitamani pesa ya serikali ilete thamani halisi kwenye maisha ya watu wake. Dkt. Magufuli alikuwa mwanafunzi mzuri wa sera za siasa za Mwalimu Julius Nyerere, hususan ile ya ujamaa na kujitegemea. Wengine wanajaribu kufananisha. Rais Magufuli alitamani kuona nchi inabaki salama, ijitosheleze. Alitamani tujitegemeze. Zama za Nyerere ni tofauti na zama za Magufuli, hivyo mafananisho si rahisi kuweka, na binafsi sipendi tu sababu ni ufukunyuku usio na uhalisia wala tija. Magufuli alikuwa na kipaji cha kuona vipaji inaendelea. Basi Hamisi Kigwangalla akamaliza na sehemu ya tatu na ya mwisho katika waraka wake, Part 3, Magufuli ninayemjua. Magufuli alikuwa na kipaji cha kuona vipaji na uwezo ndani ya mtu, na akikuamini basi amekuamini, akikukubali basi amekukubali. Na zaidi, urafiki na mapenzi yake kwako ni kama tu ulifanya kazi nzuri kwa ajili ya Tanzania. Januari 15, 2020 aliniita ofisini kwake. Ilikuwa baada ya kikao, tukiwa wawili tu. Aliniambia maneno mengi sana mpaka machozi yalinitoka. Ipo siku nitayaandika. Dkt. Hamisi Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini na daktari wa tiba aliyebobea kwenye afya. Mwisho wa waraka wa Hamisi Kigwangalla kama ambavyo ameuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akieleza mambo kadha wa kadha kuhusu yeye na Dr. John Pombe Magufuli. Waraka ambao umekuwa ni mrefu lakini wenye mambo mengi sana ndani yake. Rais Dr. John Pombe Magufuli amehudumu Tanzania kwa takribani miaka 5 na nusu hivi akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika miaka yake yote ya kiuongozi kuanzia mbunge na kuendelea ni takribani miaka 26. Na kwa bahati mbaya sana tarehe 17 Machi 2021 akafariki dunia. Leo anaagwa kwa mara ya mwisho nyumbani kwake Chato kule katika uwanja wa Magufuli, na kesho panapo majaliwa atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hakika ni rais wa aina yake ambaye anatajwa kama shujaa wa Afrika. Tumkumbuke katika yote aliyoyatenda, na Mungu ampumzishe kwa amani. Amina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.